Ripoti: vifaru vya kivita vya UK vina mada za sumu. Gazeti la The Times limefichua kuwa maelfu ya vifaru vya kivita vya Uingereza vina mada za sumu ambazo ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Gazeti hilo limemnukuu James Cartlidge, waziri wa zabuni za Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, ambaye ameeleza kuwa mada hatarishi ya asbestos ipo katika vifaru na magari ya Deraya 2699 ya jeshi la UK. Habari zaidi zinasema kuwa baadhi ya vifaru hivyo vyenye mada za sumu tayari vimekabidhiwa Ukraine. Mada za sumu za asbestos zinaripotiwa kuwa hatari kwa afya ya mwanadamu, hasa kwa mapafu. Waziri kivuli wa ulinzi wa Uingereza John Healey amesema kiwango cha mada za asbestos zilizoko katika silaha za zana za kijeshi za Uingereza ni cha kutisha na kutia wasiwasi. Serikali ya Kiev imeendelea kutoa wito kwa washirika wake wa magharibi kuipatia vifaa vingi vya kisasa vya kijeshi ili kusaidia vikosi vya Ukraine kutoa tena maeneo makubwa yanayodhibitiwa na vikosi vya jeshi la Russia. Hivi karibuni Izumi Nakamitsu, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa, alionya kuhusu hatua ya nchi za magharibi ya kuipa Ukraine silaha hizo na kutaka matumizi yake yasimamishwe mara moja. Alisema silaha hizo ni hatari kwa maisha ya mwanadamu na zinapaswa kufutwa kabisa katika historia. Hata hivyo, msemaji wa usalama wa taifa ya ikulu ya White House ya Marekani John Kirby hivi karibuni alipongeza na kusifu uamuzi wa Washington wa kutuma mabomu hayo yaliyopigwa marufuku kimataifa ya vishada nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame hatua mpya ya Russia ya kutumia sarafu ya kitaifa na kupunguza utegemezi kwa dola ya Marekani. Serikali ya Russia imeidhinisha orodha ya nchi 31 zikiwemo Iran, Brazil, Venezuela na Cuba ambazo benki zao zinaweza kushiriki na kufanya biashara katika soko la fedha za kigeni nchini Russia. Kwa mujibu wa waraka huu wa serikali uliotiwa saini na Waziri Mkuu wa Russia Mikhail Mishustin, benki na wawakilishi wa nchi zilizoidhinishwa wanaweza pia kushiriki katika soko la bidhaa zinazotokana na fedha. Orodha hii inajumuisha Jamhuri ya Azerbaijan, Armenia, Belarus, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan na Uzbekistan, pamoja na nchi nne za Brazil, India, China na Afrika Kusini ambazo pamoja na Russia zinaunda kundi la BRICS. Hali kadhalika nchi zingine zilizojumuishwa na mpango huo wa Russia ni pamoja na Serbia, Uturuki, Iran, Qatar, Pakistan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Morocco na Malaysia. Kulingana na Kremlin, uamuzi huu ulikuwa sehemu ya mfumo wa sheria mpya zilizoidhinishwa Julai iliyopita ambayo inataka kuongeza ufanisi wa utaratibu wa ubadilishaji wa moja kwa moja wa sarafu za kitaifa za nchi rafiki zisizoegemea upande wowote. Russia imeharakisha juhudi zake za kufanya biashara na nchi nyingine kwa fedha zao kitaifa badala ya sarafu ya dola Marekani ili kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya nchi hiyo kutokana na vita vya Ukraine. Kama mwanachama muhimu wa kundi la BRICS, Russia pamoja na wanachama wengine wa kundi hilo linalojumuisha nchi zinazoinukia kiuchumi ambazo ni Brazil, India, China na Afrika Kusini zinataka kutumia sarafu zao za kitaifa katika shughuli zote za kimataifa za kibiashara. Nchi wanachama wa BRICS zina sababu nyingi za kutumia sarafu zao za kitaifa katika mabadilishano ya kiuchumi na kibiashara na pia kuunda sarafu mpya. Changamoto za hivi majuzi za kifedha duniani na serikali za kigeni za Marekani zimezifanya nchi za BRICS kuchunguza uwezekano huu. Nchi hizo zinataka kuchukua hatua ambazo ni kwa maslahi yao ya kiuchumi huku zikipunguza utegemezi wa kimataifa kwa dola Marekani na euro. Mwishoni mwa Julai 2023, Rais wa Russia Vladimir Putin alisisitiza umuhimu wa benki ya BRICS katika uratibu mpya wa kifedha na kusema kuunda taasisi mbadala za kifedha katika wakati ambapo Washington imegeuza dola Marekani kwa silaha ni ngumu, lakini ni hatua muhimu. Putin alisisitiza kuwa nchi za BRICS hazipingani na mtu yeyote, lakini wanachama wake wanafanya kazi pamoja kwa manufaa ya pande zote, ikiwa ni pamoja na katika masuala ya kifedha. Alibainisha kuwa wanachama wa BRICS wanalipana fedha sasa kwa kutumia sarafu zao za kitaifa. Oktoba 2020, Putin pia alisema Marekani imedharau mfumo wa kimataifa wa fedha kwa kutumia sarafu yake ya dola kama silaha. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amekiri kuwa vikwazo vinaweza kusukuma baadhi ya nchi kuachana na sarafu ya dola.
Ijapokuwa dola bado ndiyo sarafu kubwa zaidi ya akiba duniani, sera ya Marekani ya kutumia sarafu yake hiyo kama silaha ya kifedha imeongeza kasi ya nchi nyingi za kuwekeza katika sarafu mbadala. Nchi nyingi zimekasirishwa na sera ya Marekani ya kutumia sarafu ya dola kushinikiza nchi zenye misimamo huru na zinazopinga ukoloni mamboleo ya madola magharibi. Hivi sasa nchi hizo zimeazimia kutumia sarafu zao za kitaifa ili kukabiliana na uhasama wa Marekani. Miongoni mwa nchi ambazo zimeazimia kutupilia mbali sarafu ya dola ni China, Russia, India, Brazil, Malaysia, Uturuki, Venezuela na Iran. Nchi wanachama wa Umoja wa Kiuchumi wa Euro-Russia pia zimekubali kuitenga dola Marekani katika miamala yote ya fedha na kibiashara. Katika kufanikisha mchakato wa kuitenga zaidi sarafu ya dola, Russia imewasilisha orodha ya nchi 31 ambazo benki zao pamoja na taasisi za kibiashara zinaweza kushiriki na kufanya biashara katika soko la fedha za kigeni kwa sarafu za kitaifa. Hii ni hatua nyingine ya kutumia sarafu za taifa na kupunguza utegemezi wa dola katika biashara kimataifa. Bila shaka mpango huu wa Russia ni pigo kubwa wa uchumi wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame safari ya waziri wa ulinzi wa Russia nchini Iran na kuimarika uhusiano wa kiulinzi wa nchi mbili. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu ameonana na Meja Jenerali Mohammad Bagheri, mkuu wa komandi kuu ya majeshi ya Iran mjini Teheran. Ziara hiyo ya waziri wa ulinzi wa Russia huko Iran ina mambo mengi ya kuzingatiwa ambayo baadhi yake ni kama ifuatavyo. Mosi ni kwamba Iran na Russia ni nchi mbili jirani na baadhi ya vitisho na fursa zinazohusu nchi hizi mbili zinafanana. Hivyo Teheran na Moscow zinalipa umuhimu suala la kuwa na uhusiano imara baina yao, ukiwa uhusiano wa kijeshi na kiulinzi. Iran na Russia zina mitazamo ya pamoja ya kistratejia kwenye mambo tofauti na hasa katika uhusiano wa kiuchumi, kijeshi na kiusalama pamoja na masuala ya kieneo na kimataifa kama vile kupambana na njama za Marekani za kutaka kuifanya dunia itawaliwe na mfumo wa kambi moja. Masuala hayo kimsingi ndiyo yanayozifanya nchi hizi mbili jirani kulipa umuhimu mkubwa suala la kuimarisha ushirikiano na uhusiano wao hasa kwenye miaka ya hivi karibuni. Ziara ya waziri wa ulinzi wa Russia Teherani imetoa fursa kwa nchi hizo mbili kubadilishana mawazo kuhusu namna ya kutumia nguvu na uwezo wao katika kuimarisha diplomasia ya kiulinzi, ushirikiano wa pande mbili na katika kupambana na vitisho vya ugaidi wa kimataifa vinavyozikabili kwa pamoja nchi hizi mbili. Mikhail Ivanovich Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika taasisi za kimataifa zenye makao yao mjini Vienna, Austria, ameweka video kwenye mtandao wa kijamii wa SpaceX, Twitter zamani, inayoonyesha jinsi waziri wa ulinzi wa Russia alivyokaribishwa nchini Iran na kuandika, "Iran ni jirani na mshirika wetu. Mazungumzo baina ya viongozi wa ngazi za juu wa nchi zetu ni jambo la dharura." Pili ni kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita, Russia iko vitani nchini Ukraine. Tangu vilipoanza vita hivyo hadi hivi sasa, nchi za Ulaya na Marekani zimeiwekea Moscow vikwazo vikali na vikubwa mno ambavyo havijawahi kuwekewa nchi hiyo. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nayo kwa zaidi ya miongo minne sasa iko chini ya mashinikizo na vikwazo vya kidhalimu vya madola hayo ya kibeberu. Hata kama hii ni mara ya kwanza kwa Wizara ya Ulinzi ya Russia kutembelea Iran tangu vilipoanza vita vya Ukraine, lakini vita hivyo vimeongeza uhusiano wa Iran na Russia katika masuala ya kiulinzi. Ziara za kutembeleana viongozi wa nchi hizi mbili za kidiplomasia, za kisiasa na kijeshi zimeongezeka kwenye kipindi hiki. Ziara ya waziri wa ulinzi wa Russia nchini Iran ambayo imefanyika baada ya ile ya naibu wa mkuu wa komandi kuu ya majeshi ya Iran huko Russia ni mwendelezo wa ziara hizo. Tatu ni kwamba uhusiano wa Iran na Russia ni katika uhusiano unaopingwa vikali na nchi za Ulaya na Marekani. Kwanza, Teheran na Moscow kwa kushirikiana na nchi nyingine zinapigania kuanzisha kambi mpya yenye nguvu duniani kwa ajili ya kukabiliana na kampeni za kibeberu za Marekani za kutaka kuweko kambi moja ya utawala duniani chini ya uongozi wa Washington. Suala hili lenyewe linatosha kuleta udharura wa kuimarishwa zaidi na zaidi uhusiano wa Iran na Russia. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu amesema wakati wa ziara yake rasmi mjini Teherani kwamba uhusiano wa Russia na Iran umeingia kwenye ukurasa mpya licha ya kuweka upinzani mkali wa nchi za Magharibi. Nukta nyingine ya kuigusia hapa ni kwamba ziara ya waziri wa ulinzi wa Russia Teherani imefanyika sambamba na kuanza mashambulio ya Jamhuri ya Azerbaijan dhidi ya Armenia.
Bila shaka vita vya Azerbaijan dhidi ya Armenia ni sehemu ya ajenda mazungumzo baina ya wakuu wa ngazi za juu wa Iran na Russia huko Teheran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutazame mgogoro wa Nagorno-Karabakh na mambo matano ya kuyajua kuhusu mgogoro huo wa tangu enzi ya Sovieti. Kwanza nikwambie, baada ya saa 24 tangu jeshi la Azerbaijan kuanzisha mashambulizi kwa Nagorno-Karabakh, wapiganaji wanaotaka kujitenga wa Armenia wamekubali masharti ya usitishaji mapigano yaliyopendekezwa na Urusi. Kwa miaka mingi eneo limekuwa na mvutano, na katika miezi ya hivi karibuni mvutano umeongezeka juu ya udhibiti wa eneo linalotaka kujitenga linalotambulika kimataifa kama sehemu ya Azerbaijan na nyumbani kwa takriban watu 120,000 wanaojitambulisha kuwa wa Armenia. Sasa yote yameanzaje? Eneo la milima ya Nagorno-Karabakh ni la takriban kilomita za mraba 11,500 lenye wakazi wengi wa Armenia ambao wanaungwa mkono na Armenia. Ni eneo lenye mzozo kwa miongo kadhaa. Mwaka 1988 kuelekea mwishoni mwa utawala wa Kisovieti, vikosi vya Azerbaijan na waasi wa Armenia walianza vita vya umwagaji damu. Kati ya watu 20,000 hadi watu 30,000 walifariki baada ya bunge la mkoa wa Nagorno-Karabakh kupiga kura ya kuwa sehemu ya Armenia. Kisha Azerbaijan ikajaribu kukandamiza harakati ya kujitenga, wakati wa Armenia ikiziunga mkono. Hii ilizua mapigano ya kikabila, na baada ya Armenia na Azerbaijan kutangaza uhuru kutoka Moscow, vita kamili vikaanza. Vita vya kwanza vilimalizika kwa usitishaji mapigano uliosimamiwa na Urusi mwaka 1994 baada ya vikosi vya Armenia kuchukua udhibiti wa eneo hilo na maeneo ya karibu. Chini ya makubaliano hayo, eneo hilo lilibakia kuwa sehemu ya Azerbaijan, lakini tangu wakati huo limekuwa likitawaliwa na makundi ya wanaotaka kujitenga kutoka jamii ya Armenia na kuungwa mkono na serikali ya Armenia. Sasa tutazame Sovieti ilivyoweka mipaka. Armenia na Azerbaijan ya kisasa tunayoijua leo iliunganishwa katika muungano wa Jamhuri ya Kisoshalisti za Kisovieti USSR ilipoanzishwa mwaka 1920. Nagorno-Karabakh pia inajulikana kama Upper Karabakh, ni eneo lenye watu wengi wa kabila la Waarmenia, lakini mwaka 1923 Wasovieti walikabidhi udhibiti wake kwa mamlaka ya Kiazerbaijan na ikaundwa kama eneo linalojitawala ndani ya Jamhuri ya Kisovieti ya Azerbaijan. Nagorno-Karabakh imekaliwa na makumi ya maelfu ya Armenia. Kwao eneo hili ni sehemu ya Armenia. Kwa mujibu wa Paulo Botta, mtaalamu wa Mashariki ya Kati katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Argentina, aina hii ya mpaka ilikuwa ni kawaida katika USSR ili kuweka usawa katika jamhuri zake zote. Lakini 2020 hali imekuwa tete kwa miaka mingi, huku matukio ya mapigano yakitokea hapa na pale. Mapigano makubwa zaidi ya kijeshi tangu mwanzoni mwa miaka 1990 yalitokea miaka mitatu iliyopita, wiki sita za mapigano makali. Azerbaijan ilirejesha eneo lake la pande zote mbili na pande zote mbili zilikubali kutia saini mkataba wa amani uliosimamiwa na Urusi Novemba 2020. Azerbaijan iliteka tena maeneo yote yanayozunguka Nagorno-Karabakh. Chini ya makubaliano hayo, vikosi vya Armenia vililazimika kuondoka katika maeneo hayo na tangu wakati huo vimebaki katika sehemu ndogo ya eneo hilo. Mamlaka ya kikanda zimehusika sana katika mzozo kwa miaka mingi. Mwanachama wa NATO Uturuki ilikuwa taifa la kwanza kutambua uhuru wa Azerbaijan mwaka 1991 na imesalia kuwa muungaji mkono mkubwa wa nchi hiyo. Sasa kipi kifuatacho? Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ametishia mara kwa mara katika siku za nyuma kutoa tena eneo lote la Nagorno-Karabakh kwa nguvu ikiwa itabidi. Mwaka 2019 Pashinyan aliuambia umati wa Armenia waliokusanyika kwenye jiji kuu la Karabakh kwamba Artsakh ni Armenia. Artsakh ni jina la Kiarmenia la Nagorno-Karabakh. Mataifa mengi yanaangalia eneo hili kwa uoga kwamba vita vingine vinaweza kutokea kwenye eneo la zamani la Sovieti pamoja na vile vya Ukraine. Ulaya inataka kudumisha amani nchini Azerbaijan ambapo inasafirisha gesi ya mita za ujazo bilioni 8 kwa mwaka baada ya kupata hasara ya usambazaji wa gesi kutoka Urusi kutokana na mzozo wa Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imesema Jumanne kwamba ilikuwa imearifiwa kuhusu mashambulizi ya Azerbaijan dakika chache kabla na kuzitaka nchi zote mbili kuheshimu usitishaji vita uliotiwa saini baada ya vita mwaka 2020. Mwakilishi maalum wa kikanda wa Umoja wa Ulaya Toivo Klaar amesema kuna haja ya dharura ya kusitishwa kwa mapigano mara moja. Tutaendelea kukujuza yote kwa yote, hatua kwa hatua, yale ambayo yanaendelea kusogea.
Yanaendelea kujiri. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Shukran kwa BBC. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.